Baraka. Sasa hakuna baraka zinazopitishwa kwenye miguu. Baraka yeyote inapitishwa kuanzia kwenye nini? Kwenye kichwa. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa hawezi kusikia kwa tumbo, hawezi kusikia kwa miguu. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu, maana kwenye kusikia ni kwenye vile viungo vitano vinahusika. Mojawapo ya kiungo kilichoko kwenye kichwa ndicho kinachohusika na kusikia na kutunza hizo kumbukumbu. Mungu anasema itakuwa utakaposikia na kutunza kufanya, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuelewa hata kanuni ya kuinuliwa, kufika kwenye level unayotaka. Unapotaka kuinuliwa ufike kwenye viwango unavyotaka, cha kwanza kabla hujafanya chochote ni lazima Mungu ashughulikie kichwa chako. Lakini Mungu atashughulikiaje kichwa chako? Ni lazima umpe uhalali. Mungu anapataje uhalali? Mungu hafanyi kitu chochote pasipokuwa na madhabahu. Kwa lazima ujenge madhabahu kwa ajili ya kichwa chako kitumike na Mungu. Praise the Lord. Sukuma mwenzo mwambie unaelewa. Sasa unaweza kushangaa ni watoto wachache wa Mungu ambao waliwahi kufikiri kukomboa vichwa vyao. Ni watoto wachache waliowahi kufikiri kujenga madhabahu kwa ajili ya vichwa, na inawezekana likawa ni jambo geni kabisa kwako. Lakini amini nakwambia, inawezekana miguu yako ikawa na utakatifu, lakini kama kuna utakatifu kwenye miguu lakini kichwa hakijakombolewa, uwe na uhakika, kwa sababu miguu inaongozwa na kichwa. Kwa lazima tukomboe kichwa kwanza. Say amen. Hujaiona mtu mwingine hajawahi kufikiri au hatamani kuwaza vibaya, lakini kwa sababu kichwa chake hakijakombolewa, kwa hiyo adui anatumia hicho kichwa kuwaza vibaya, atapitisha hata kama hataki. Utashangaa unawaza kwa namna ambayo si njema. Angalia mtu mmoja anasema, Paulo anasema, ninateka nyara ngome na fikra. Unaelewa anachokisema? Ninateka nyara nini? Ngome na fikra. Ngome za mawazo. Hakuna mawazo yanayokaa tumboni. Hakuna mawazo yanakaa kichwa, kwenye miguu. Mawazo yanakaa kwenye kichwa. Sema amina. Sasa kichwa ni kama ndiyo ikulu inayosambaza taarifa maeneo mengine. Kwa kichwa kikiwa salama kitasambaza habari salama, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye miguu, iwe ni kwenye mikono. Kwa mafanikio yako, Paulo Petro anasema, ndugu zangu, mfanikiwe kama mnavyofanikiwa wapi? Rohoni. Hebu sema rohoni. Ngoja nifundishe kidogo hapa ili watu waelewe. Sema rohoni. Vizuri. Wangapi wameenda rohoni? Unakufahamu? Inua mkono juu. Kwamba nikatoka pale nikaingia rohoni. Nilipofika kule rohoni nikakutana na watu. Kwa taarifa yako na kufundisha, kama huna kichwa haiwezekani kuingia rohoni. Rohoni tunaingia mpaka uwe na kichwa. Na rohoni pia kuna viwango. Umefika level ipi kwenye ulimwengu wa roho? Na unaweza usielewe, lakini muhimu kwenye somo hili utajua unapozungumzia rohoni, ulimwengu wa roho, maana yake huko ni eneo ambalo lina maisha, na huko rohoni kuna viwango vinavyotofautiana. Miji ya rohoni, kuna mji wa kawaida rohoni, kuna mji wa viwango vingine rohoni. Kwa hiyo inategemea kiwango cha kichwa kitakuruhusu uingie rohoni eneo gani. Okay, ngoja niseme namna hii. Mwambie mtu usikilize vizuri. Mtu akitoka Dar es Salaam sema naenda Mbeya. Okay. Tuseme mtu akitoka Mbeya anasema naenda Dar es Salaam, si ndio? Jina Dar es Salaam ni kubwa sana. Lakini kuna Dar es Salaam nyingine afadhali Ilolo. Kweli. Wewe enda Dar es Salaam eneo lingine, yani mvua haukutoa mguu ukapita hapo. Kadhalika kwenye ulimwengu wa roho pia kuko namna hiyo. Kwa kiwango cha kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kiwango cha kupokea kinategemea kiwango cha kichwa kilivyokombolewa kuingia huko. Hebu ngoja nikupitishe eneo fulani. Nitafutie kitabu cha Ufunuo. Nitafutie kitabu Ufunuo sura ya kwanza. Semesha jirani, mwambie kichwa. Ufunuo 1. Tupate kuelewa kitu fulani.
Ufunuo Yesu Kristo Aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndio. Ndio.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Akayatuma hayo kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ehe. Ehe.
Heri asomaye
Heri asomaye. Hebu sema heri asomaye. Hebu sema hapo pamoja, sema heri asomaye. Unaweza ukasoma kama kichwa huna. Kwa hiyo unaweza kaangalia maono haya yamekuwa related na kichwa. Na ndio maana nakwambia si rahisi sana mtu ambaye hana kichwa akafanikiwa kujua mambo ambayo Mungu anasema. Lakini vile vile mtu ambaye hana kichwa kwa namna ya rohoni si rahisi sana kufanikiwa. Jana nilisema unaweza ukawa una kichwa katika mwili lakini katika roho wewe huna kichwa, huna kiwiliwili. Na wako wengi ambao hawana vichwa. Hebu mwambie mwenzio kichwa unacho. Fuatilia maandiko, anasema nitawafanya kuwa vichwa na sio mikia. Hasa Biblia inaposema hivyo, uwe na uhakika anaposema nitawafanya kuwa vichwa, maana yake nitawaondoa kuwa mikia, nitawaweka kwenye position ya kuwa vichwa. Na ili wawe vichwa, maana yake kuna masharti wataenda nayo, wakiyazingatia hayo watahamishwa kutoka kuwa mikia. Kwa lugha nyingine, unaweza ukawa upo lakini wewe ni mkia. Praise the Lord. Muulize mwenzio, are you mkia? Sasa haiwezekani mkia ukafungua duka na likaenda. Haiwezekani mkia ukazaa watoto wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnanielewa sawa sawa? Anasema heri asomaye. Endelea pale mbele, heri asomaye
na wao wayasikiao.
na wao wayasikia. Sasa angalia hicho kitu. Vyote yule anayesoma na yule anayesikia wote ni parts, ni sehemu ya kichwa inayohusika. Huwezi kusoma kama huna macho. Maana yake utaangalia kwa macho. Swali unaniuliza sasa mtumishi, kuna wengine ni vilema kwa macho, lakini wamefundishwa kusoma kwa njia ya vidole. Si unajua hilo? Sasa wanaposoma kwa njia ya vidole, maana yake wanahusianisha alama anayoishika na huku kwenye ubongo taarifa inapeleka kwamba hii ndio A, hii ndio A, hii ndio B, hii ndio C. Sio kama mnanielewa sasa? Kichwa ni injini. Kichwa chako ni injini. Na mafanikio yako yanategemea kichwa. Na ndio maana hata shetani akitaka kuja kuvamia maisha yako, nataka nikufundisha leo, badilisha hata namna ya kuomba. Jifunze ya kuomba kwamba Mungu, hebu fungua kichwa changu kwanza. Licha ya maombi nilionayo, wingi wa maombi hausaidii. Kitakachosaidia ni kichwa chako kufunguliwa. Ona mahali pengine maandiko yanasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hakuna mawazo kama hakuna kichwa. Bwana Yesu asifiwe.